Yaani hiyo contract ya milioni 70 ya milango peke yake.
Ni top za milango.
Sasa mliingia mkataba na mtu awape milango kwa milioni 70.
Yes. Yes.
Fedha zikaisha. Alafu milango ikawa haijakamilika.
Yani fedha zikaisha, yes.
Ndio maana yake. Fedha zikaisha.
Fedha zikaisha kabla ya kazi kukamilika.
Kwa nini? Si mtu anatoa anapewa kazi kulingana na budget iliyopo. Kuna schedule of material, si ni force account.
Ni force account.
Schedule of material inajulikana kwamba material gani yanatakiwa yatolewe kwa fedha gani, na mtu anapopewa ile kazi mnampa kazi kwamba tayari amepewa kazi kulingana na bei elekezi, au sio? Sasa why? Kwa nini imetokea hivyo chief? Nani alikuwa anasimamia mradi?
Kulikuwa kuna site engineer.
Site engineer.
Ndio.
Under your supervision also.
Yes, mimi ni kama part pia ya
Ya wewe si ndo in charge wa ndo accounting officer.
naweza nikasema ndio.
No, you have to say yes or no.
Labda mwingine mkuu tutaongea labda tukiwa ofisini.
Yaani mimi nashindwa tu kuelewa kwamba mtu amepewa contract ya milango kwa milioni kadhaa na hawezi kutoa huduma hiyo, na wakati tayari fedha hizo zipo zinaisha kabla ya kukamilisha kazi. Mnafanyaje hiyo? Imekuwa ni changamoto kwamba miradi haikamiliki kwa wakati, lakini pia kuna changamoto kwamba miradi haikamiliki kwa ubora. Kuna changamoto kwamba miradi haikamiliki kabisa, ikiwa ni pamoja na fedha kuisha kabla ya mradi kukamilika. Kuhusu mradi huu, nimepewa taarifa kwamba mradi haujakamilika na unahitaji zaidi ya milioni 200 na ngapi? 215 ili uweze kukamilika, na kwamba mmejaribu kuanza kutenga fedha za ndani kwa maana mapato ya ndani kwa ajili ya kukamilisha. Kwa namna ambavyo nimepitia na kwa kuzingatia umuhimu na uhitaji wa wananchi kwa kupata huduma za afya katika wilaya yetu, hatuwezi kusubiri fedha kidogo kidogo ambazo mnakusanya kupitia mapato yenu ya ndani kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Maana yake kama mtakusanya kwa staili hiyo, tutahitaji miaka 3 au 4 ili sasa hospitali hii ya wilaya ianze kutoa huduma katika full capacity. Kama akili yangu inanituma sawa sawa, kwa deficit iliyopo na kwa fedha mnazotenga, maana yake tutahitaji miaka 4 ili hospitali sasa tunaweza tukasema sasa imekamilika. Kwa level au hatua ambayo hospitali imefikia, hatuwezi kusubiri miaka 4 3 ianze kutoa huduma, kwa sababu tukisubiri miaka 4, yapo baadhi ya majengo ambayo tayari ishajengwa yatakuwa yameshaanza kuzeeka. Mtahitaji fedha zingine kwa kufanya repair ili sasa na yenyewe tena yaanze kutoa huduma. Lazima ufanyike mkakati wa makusudi na wa kidharura kutenga na kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha hospitali hii ndani ya mwaka huu. Chief. Kwa hiyo agizo la kwanza ni hilo. Lazima kutafuta fedha za kukamilisha hospitali hii ianze kutoa huduma ndani ya mwaka huu. La pili, katika kuhakikisha kwamba hospitali hii inaanza kutoa huduma, mmenieleza wenyewe kwamba ziko fedha za nini mnaita vifaa tiba Nimepewa milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba. Sasa it is almost how many months tangu umepata hizo fedha na hamna kitu kinachoendelea? How many months? Eh? 2 weeks? Mimi niambia almost mwezi mzima, tarehe 9, 29 ndio mlipata fedha.
Kwenye halmashauri yetu.
Tarehe 29 ndio ziliingia. So mnahitaji quick response ya kuwasiliana na mtoa huduma wenu kwa maana ya MSD aweze kusupply hivyo vitu vinavyotakiwa ili mwanze kutoa huduma haraka. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizo zote 2.6 billion kwa ajili ya kuharakisha kujenga hospitali hii, bidhaa ambayo ni adimu sana nafikiri kwa manispaa, au sio? Sasa hakuna haja ya kudelay, na bahati nzuri MSD wako hapa hapa mjini kwetu. It is a walking distance kumfuata MSD aweze kukupa bidhaa unazozihitaji. Kwa hiyo na mimi natoa mwezi mmoja muhakikisha kwamba huduma zinazotakiwa kutolewa katika hospitali hizi zianze kutolewa katika capacity ya hospitali ya wilaya kufuatia fedha ambazo mmepewa za vifaa tiba. Kama nimeelewa vizuri, mmenieleza kwamba vifaa tiba ni pamoja na vitanda, kwa maana kwanza kulaza wagonjwa. Sasa hivi mnatoa huduma kwa maana ya OPD. Kwa hiyo vifaa tiba ambavyo vinahitajika ikiwa ni pamoja na vitanda na nini kingine,
Inaweza kupimia kwa maana za kupimia wagonjwa ni vipimo, yaani vifaa vyote vile ukiondoa dawa vinavyopatikana hospitali.
yote ndani ya mwezi, naamini mtakuwa kwenye uwezo wa kuanza kutoa huduma katika level hiyo ambayo mnatakiwa kuanza kutoa huduma kama hospitali ya wilaya, si ndio? Kwa maana ya fedha mlizopewa. Ishu ya madawa, madawa mnayo. Ishu ya human resource wapo. Changamoto haiwezi kuisha, lakini kwa maana ninyi kuanza kutoa huduma kama hospitali ya wilaya mnayo, si ndio? Sasa mwezi mmoja unawatosha mwanze kutoa huduma katika capacity ya hospitali ya wilaya, kwa sababu huduma ya OPD ambayo mnaitoa kwa sasa ni sawa sana na kituo cha afya, si ndio? Hata kituo cha afya ni dispensary actually, si ndio? Yaani mnatoa huduma kwa sasa kama dispensary. Kwa hiyo chief, lisimamieni hilo. Naomba tuende kwa haraka ili wananchi waanze kupata huduma katika hospitali yetu.